Moja kwa moja tukiwa tunafurahia katika anga la burudani na michezo, ikiwa ni tarehe 28 ya Novemba mwaka 2019. Moja kwa moja tukiangalia katika habari za viwanjani, tunaenda kukutana na habari kubwa kuliko ni kuhusiana na Simba Sport Club. Kulikuwa kuna mzozo mkubwa sana kuhusiana na kuondoka kwa kocha mkuu wa Simba, kocha Mbelgiji Patrick Aussems, ambapo kulikuwa kuna sintofahamu kubwa sana kwa mashabiki wa soka na mashabiki wa Simba kindakindaki. Lakini kulikuwa kuna taarifa kubwa kuliko siku hii ya leo kuhusiana na kocha mzawa ambaye ameweza kukabidhiwa timu ya Simba Sport Club ili aweze kuirejesha moja kwa moja katika mashindano na kuendelea kuiongoza ili Simba iendelee kusonga mbele na hatimaye iendelee kuwa kilele katika mafanikio ya kuongoza na kuwa vinara katika msimu huu wa michezo, msimu wa mwaka 2019, msimu wa mwaka 2020. Lakini undani wa habari hiyo ni kwamba uongozi wa Simba chini ya mtendaji mkuu Senzo Mazingisa, raia wa Afrika ya Kusini, umemkazia kocha mkuu wa timu hiyo Mbelgiji Patrick Aussems kwa kumsimamisha kazi hadi watakapomjadili, huku majukumu yake akipewa kocha mwingine. Lakini Patrick Aussems amesimamishwa kuisimamia timu hiyo aliyoipa mafanikio msimu ulioweza kupita baada ya kufikia robo fainali ya ligi ya mabingwa Afrika kufuatia kuondoka nchini kimya kimya bila ya kutoa taarifa kwa waajili wake kwa muda wa siku 3, hali iliyopelekea kukumbana na panga hilo. Moja kwa moja katika mazoezi yaliyofanyika jana Jumanne kwenye viwanja vya Gymkhana, Simba ilikuwa chini ya kocha msaidizi Dennis Kitambi mwenye leseni B ya shirikisho la soka Ulaya, yani UEFA. Alikuwa akisimamia mazoezi hayo kwa muda wa saa 3 kutoka saa 3 asubuhi hadi saa 5 na dakika 30. Kitambi ni miongoni mwa makocha wachache wazawa wenye sifa za kimataifa. Lakini utamu zaidi uliweza kunogeshwa na Champion Jumatano, ambalo moja kwa moja lenyewe lilikuwepo uwanjani hapo likimshuhudia Kitambi akisaidiwa na kocha wa viungo Adeli Zrane na kocha wa makipa Mohamed Mwarami, ambapo alianza kuwakimbiza wachezaji kweli kweli, yani mbio za kutosha moja kwa moja. Lakini Kitambi aliwagawa wachezaji kwa makundi matatu ambao walikimbia katikati ya uwanja kwa spidi kubwa na ndogo kwa muda dakika 30 kabla ya kubadilishia mazoezi mengine ambao walitumia muda mwingi kujimilikisha mpira. Lakini Kitambi ambaye alikuwa akisaidiwa na msaidizi wake alitumia muda mwingi katika zoezi la kufunga mabao kwa kutumia Meddie Kagere na Miraji Athumani aka Sheva, ambao walikuwa wakifunga kwa mipira ya krosi iliyokuwa ikipigwa na mawinga wa pembeni, huku katika zoezi hilo kiungo Clatous Chama akifunga mabao 5 wakati Meddie Kagere na Sheva wakifunga mabao 2 kwa kila mmoja. Lakini alipokuwa akizungumza na Champion Jumatano, Kitambi alisema kwa sasa amekabidhiwa majukumu ya kuifundisha timu hiyo na mtendaji mkuu kwa muda wa wiki moja, wakati wakisubiria mstakabadhi wa kocha mkuu Patrick Aussems ambaye ameweza kusimamishwa. Moja kwa moja hakuwa na choyo, aliweza kufunguka na kushare nasi. Nimekabidhiwa kusimamia majukumu na program zote za timu na utendaji mkuu kwa sababu mwalimu yeye amesimamishwa hadi pale watakapokaa chini na uongozi ili waweze kumjadili. Hili ni jukumu la wiki moja kwa maelezo niliyopewa, kwa kuwa mwalimu anakutana na uongozi kesho ambayo ni siku ya leo, ili kujua kama ataendelea kuwepo au nini kitakachotokea. Kikubwa mashabiki wawe watulivu wakati uongozi unajaribu kuweka mambo sawa, aliyasema hayo mtu mzima Kitambi. Kitambi aliongeza kuwa lakini kwa upande wa wachezaji hawapo sawa kisaikolojia kutokana na hali inayoendelea sasa, ingawa naamini ni kitu cha kawaida sana, watakaa sawa. Na hii imekuwa ni moja kati ya habari iliyotufikia hivi punde ikiwa ni tarehe 28 ya mwaka 2019. Lakini ili kuendelea kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu na taarifa mbalimbali, jaribu kututembelea kupitia mitandao yetu ya kijamii kama vile Instagram, Facebook na Twitter kwa kuandika Zaleo TV. Lakini pia usisahau kubonyeza alama nyekundu chini ya video hii iliyoandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele ili kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu. Katika kila habari itakayokuletea utakuwa ni mtu wa kwanza kuhabarika. Panapo majaliwa tutakutana tena, na hii ni Zaleo TV. All of the best Simba, tunawatakia kila laheri, mambo yote yakae okay. Tuendelee na game tulisongeshe katika msimu huu wa michezo wa mwaka 2019 2020.